Kwanza si kweli kwamba TRC tunaagiza vichwa vya diesel kwa ajili ya kuja kuendesha treni yetu. Treni yetu ni ya umeme, na mjue kwamba Watanzania tunaendelea kujenga treni. Maana yake tungekuwa tumeshatangaza kwanza, sasa hata ujenzi wenyewe tumebadilisha, sasa tunajenga treni ya diesel. Kwa hiyo ni treni ya umeme. Tunapojenga kutoka Makutupora sasa kuja Tabora, Tabora Isaka, Isaka Mwanza, tunajenga treni ya umeme. Na kutoka Tabora kwenda Kigoma treni ya umeme. Hivi karibuni tutasaini mkataba ya kutoka Uvinza kwenda Msongati ni treni ya umeme. Kwa hilo halijabadilika, ndio genesis ya serikali inachokifanya. Na teknolojia imeshabadilika sana. Kwa kula turudi. Lakini labda wamekoti kile nilizungumza nini. Na tulikuwa tunafanyia mahojiano nafikiri na watu na Azam TV. Azam TV waliuliza kwamba tume experience nafikiri kwa tarehe 3 kwamba grid ya taifa ilizimika yote, umeme kuwepo almost kwa saa nzima na treni zilisimama. Sasa nyinyi kama TRC mmejiandaaje? Hiyo ndio kwa swali la msingi. Sasa nikajibu vipi? Nikasema kama TRC, bahati nzuri kuna development ya technology sasa hivi. Development technology, hybrid locomotives. Naomba ile neno mlichukua hybrid locomotive kwa sababu unaweza kutoka Google. Hybrid locomotives zinakuwaje? Hybrid locomotives zinakuwa na uwezo, main inatumia umeme kwa kama treni zetu za umeme tulizonazo, lakini vivyo na chemba ya kutumia diesel. Kwa maana nyingine ni kwamba ikitokea emergency ya kukatika kwa umeme grid kama ilivyotokea, ikiwa inatembea kwenye umeme ina switch off direct kama unavyofanya nini generator, kwamba zinakuwa zimeunganishwa kwa nini, umeme ukikatika ina switch off huko nini inarudi automatic. Kwa hiyo bahati nzuri wenzetu wa Europe wameshaanza kutumia by the way. Yaani sisi hatuzungumzi kitu cha kufikirika. Afrika sidhani kama kuna nchi yote ambayo inatumia sasa hivi. Lakini zile engine Europe wanatumia wenzetu. But still new technology. Maana yake nini? Kama hata Europe wameweza kuja kuweza kuinvent technology kama hiyo, maana yake na wenyewe wana experience matatizo tulionayo. Unajua hapa sisi Waswahili au Watanzania ikitokea tatizo tunalikuza sana. Lakini kama hao wameweza kuwekeza, wakafanya research, wakainvent vichwa kama vile. By the way, mpaka sasa hivi kuna kiwanda kimoja tu Spain ndio kinachotengeneza sasa hivi. Viwanda vingine bado havijaanza. Labda inawezekana labda sehemu zingine kama Marekani, lakini so far to the best of my knowledge najua kuna kiwanda kimoja Spain kinafanya kitu. Kama hao watu wamekuja na hiyo technology, what does it mean? Maana kwamba hata wao wana tatizo kama hilo. Na wanavitumia by the way. Sio kwamba sisi ndio tutakuwa wa kwanza. Kwa tukasema tuko kwenye mpango hiyo ya kuwa na vichwa vichache kwa ajili ya ikitokea kwamba kuna emergency kama hiyo, kwa hybrid tuweze kutumia. That's what I said. Sasa huyu mtu aliyekuja akachukua diesel hapa ndio ikawa akaflag. Sasa yawezekana kuna mawili. Either ignorance kwamba uwezo wako wa kuelewa uliishia hapo, akachukua kile ambacho ni chepesi kukielewa, au alifanya by purpose. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kumisi electrical na diesel halafu tena akaja kumisi hybrid. At least angeweza kuchukua hybrid hapa akaconfuse huko mbele, watu wanaoelewa wangesema hybrid, lakini anachozungumza na hiki sio haviendani. Kwa hicho ndio tulichokizungumza. Na mambo ya reli, labda kitu ambacho nataka dada kuzungumza nyinyi waandishi wa habari. Mambo ya reli ni utaalamu. Sio vitu vya kufikirika. Watu wanajaribu kutumia akili sana kufikiria. Ndio maana wengine tumekuwepo kwa almost miaka 10 tumo humu ndani. Kuna maengineer wa reli. Kwa vitu vingine vikizungumzwa kama havija make more sense, tunaulizana tu. Ndio maana simu zetu ziko public. Unanipigia simu, unauliza hybrid maana yake nini? Locomotives zinafanyaje kazi? Hili ni uelewa wangu, nielewa ndio mlimaanisha hivyo, utapata clarification. Then unaenda kuandika kitu ambacho kimezungumzwa na watu, they can go back to my clip. Azam nafikiri kiingia YouTube. You can go back to YouTube ukazungumzia. Na by the way aliuliza kwa nini hamkuanza navyo tangia mwaka 2017. Well, this is a new technology. Ni kitu ambacho ni kipya. Hata Europe ukienda baadhi ya nchi sidhani kama wameshaanza kutumia. Lakini ukienda kwa mfano Spain utazikuta wameshaanza kutumia. Labda ukienda I suspect kwa mfano Germany anaweza kuwa ameshaanza kutumia. Lakini hybrid locomotive is a new technology. Na wenyewe walituambia actually sasa hivi wanafanya research ya hybrid ya electrical na gas. Then wanaweza kamove mpaka kwenye electrical na hydrogen something, kwa ajili ya environmental, yani iwe pure environmental. So unapoweka diesel maana yake unatoa hiyo environmental.
Lakini ikienda gesi na umeme, wakifika hapo wakiweza hiyo teknolojia ikafika hapo, to be more better kwa ajili ya environment. Definitely zitatumia vichwa kwa sababu kwa obvious unapokuwa ndani ya bandari huwezi kutumia electric train kufanya shunting, kuvuta kutoa kwenye nini, hiyo is very very nini very very dangerous. Hata kwenye marshalling hutumii vichwa vya umeme kufanya marshalling. Lakini haya ni mambo ya kitaalamu. Na ni vizuri mkaamini tu Watanzania kwamba mna wataalamu wazuri sana katika Afrika. Ni very few country wanaweza kamechi na sisi sasa hivi.